Kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Kwa ushauri zaidi au kwa maoni zaidi ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0713728736, lakini pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 71372 8736, utaweza kujipatia huduma ya video za sita za mapenzi pamoja na ushauri ambao utakuwa unakusumbua katika tendo la ndoa. Ni vizuri zaidi kufahamu kwamba Daima Kileni Tea inasaidia kwa yule ambaye ana tatizo la upungufu wa nguvu za kiume au yule ambaye ana tatizo la upungufu wa nguvu za kike. Ni vyema zaidi kupata hii dawa ili iweze kusaidia kama unawahi kufika kileleni au uume unapokuwa unafanya tendo la ndoa uume unakuwa mlegevu, au kwa wewe mwanamke unapata maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa au unakosa hamu ya kuweza kushiriki tendo la ndoa, jipatie hii, itaweza kukusaidia kama una tatizo hilo. Leo nimeweza kusogezea dalili za mwanaume anayekojoa kwenye uke wakati wa kufanya tendo la ndoa. Kuna dalili ambazo mwanaume anaweza kuzionyesha wakati mnapokuwa mnafanya tendo la ndoa, kipindi anapokuwa anakojoa wakati anamwaga, tunaweza kusema kumwaga shahawa. Kwa hiyo kuna dalili ambazo anaweza kuzionyesha. Kwa hiyo ni vyema zaidi kama upo katika siku za hatari za kubeba mimba, unapoona hizo dalili, basi ni vizuri zaidi kumchomoa uume mumeo au mpenzi wako, ili kama hutaki kupata mimba usiweze kupata mimba. Lakini hizi ndizo dalili ambazo nimeweza kusogezea ambazo utaweza kuzifahamu kipindi mwanaume anapotaka kukojoa, basi kuna vitu au kuna viashiria ambavyo ataweza kuvionyesha. Kiashiria cha kwanza ni kunguruma kwa utamu. Unapomwona mwanaume, unapokuwa unashiriki naye tendo la ndoa, anapoanza kunguruma kwa utamu zaidi, basi fahamu kabisa ni kiashiria kimojawapo kwamba mwanaume huyu anataka kukojoa, kwa sababu mwanaume anapokuwa anataka kukojoa anakuwa anapata raha zaidi. Kwa hiyo hali hiyo lazima tu aweze kutoa sauti ya kunguruma au yani lazima tu angurume kwa sababu ya utamu ambao atakuwa anaupata kipindi anapokuwa anamwaga. Na pia dalili nyingine, kuongea maneno mengi ya kukusifia. Dalili hii hapa, mara nyingi mwanaume anapokuwa anataka kumwaga shahawa lazima aanze kukusifia huku anakumbatia zaidi. Kwa hiyo ni dalili tosha ambayo inaashiria wazi kwamba huyu mwanaume anataka kukojoa au anakojoa katika uke wako. Kwa hiyo ni dalili mojawapo ambayo anajionyesha au ambayo mwanaume ataionyesha wakati anapokuwa anataka kukojoa. Na pia dalili nyingine, kubana makalio. Hii ni dalili mojawapo ambayo inaweza kujionyesha punde mwanaume anapokuwa anataka kukojoa katika uke wako. Unapomwona mwanaume anabana makalio huku analazimisha kuingiza uume kwa nguvu katika uchi wako, ni rahisi ni zaidi au ni kiashiria kimojawapo ambacho kinaonyesha wazi kwamba huyo mwanaume anataka kukojoa wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa. Na pia dalili nyingine, kukuahidi vitu mbalimbali huku akiwa amekukumbatia. Kwa kawaida mwanaume anapotaka kukojoa huwa anasisimka zaidi. Kwa hiyo hali hiyo anaweza kuropoka mambo mengi, akakuahidi nyumba, gari bado anapanga, vitu mbalimbali, lakini vizuri zaidi kufahamu kwamba ni dalili tosha ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanaume anataka kukojoa au anakojoa katika uke wako, kwa sababu mwanaume anapokuwa anakojoa anakuwa anapata raha zaidi. Kwa hiyo kuna vitu mbalimbali ambavyo anaweza kuvifanya, huenda anaweza kuwa fahamu anafanya hivyo, lakini kwa sababu ya utamu ambao anakuwa anaupata pindi anapokuwa anamwaga shahawa katika uke wako wewe mwanamke. Na pia jambo lingine, kukushikia kwa nguvu. Kwa kawaida mwanaume anapokuwa anamwaga shahawa, basi ni utufahamu kwamba kabisa ni kwamba huwa anakukumbatia kwa nguvu zaidi wewe mwanamke. Kwa hiyo ni kiashiria kimojawapo ambacho kinaashiria wazi kwamba huyo mwanaume anamwaga shahawa katika uke wako. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu hizo dalili wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, uweze kufahamu kwamba mwanaume anafanya vitu gani punde anapokuwa anataka kumwaga shahawa. Kwa hiyo nimeweza kusogezea hizo dalili ili kama unataka kufahamu kipindi anachotakuwa anataka kumwaga mwanaume anakuwaje, basi inaweza kusogezea. Lakini hizo ndizo dalili kuu ambazo zinaweza kujionyesha wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa punde mwanaume anapokuwa anataka kumwaga shahawa katika uchi wake. Lakini nikukumbusha kwamba jipatie Daima Kileni Tea, itaweza kukusaidia kama una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume au upungufu wa nguvu za kike. Yaani mwanamke anakuwa anakosa hamu ya kuweza kushiriki tendo la ndoa au anapata maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Hii itaweza kukusaidia. Na pia kwa wewe mwanaume ambao wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa unakuwa unapata maumivu, wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa unawahi kufika kileleni au uume wako unakuwa mlegevu, ni vyema zaidi kutumia Daima Kileni Tea, itaweza kusaidia tatizo hilo ambalo utakuwa nalo. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuitumia hii, itaweza kusaidia. Na pia kama ni mara yako ya kwanza kunitazama, ni vizuri zaidi kubonyeza neno subscribe na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengine waweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante.
Habari, fuata utaratibu huu ili uweze kujisajili katika chaneli yetu. Hatua za kujisajili katika chaneli hii, fuata utaratibu huu: bofya neno subscribe na kisha ruhusu kengele, weka comment ulichojifunza kwenye video hii, bofya neno share na like. Kama unahitaji kupata video za mapenzi ya haraka, ni check WhatsApp kwenda namba 0713728736, na pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 71372 8736, lakini hakikisha unatuma ujumbe mkubwa tu ili niweze kufahamu na pia uweze kujipatia video za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa au wewe uliopo katika mahusiano. Kumbuka, hakikisha umebofya neno subscribe kama hujajisajili katika chaneli hii. Kwa hiyo ni vyema zaidi kubonyeza neno subscribe ili kujipatia video za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe ambao upo katika mahusiano au katika ndoa. Kwa hiyo ni video ambazo zina muhimu sana kuweza kuzipata na kuweza kuziangalia ili uweze kujifunza utundu zaidi wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Asante, lakini ni vizuri zaidi kupata hizo video na pia kuweza kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano kupitia chaneli yetu ya Daima Kiganjani. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama una mwenza wako uweze kumshirikisha aweze kujifunza kupitia chaneli hii, mshirikishe aweze kubonyeza neno subscribe ili aweze kupata mafunzo mbalimbali kupitia chaneli yetu ya Daima Kiganjani na aweze kujifunza utundu mbalimbali wa kuweza kufanya tendo la ndoa wakati anapokuwa na wewe au anapokuwa anashiriki na wewe katika swala la kufanya tendo la ndoa. Asante.